Esma Platnumz ameendelea kuvivuruga vichwa vya wakurungwa mbalimbali kuhusiana na issue yake ya yeye kurudiana na mpenzi wake ambaye alikuwa amemsema sana bana. Mambo alikuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia vile ambavyo alikuwa amemsema kwa ubaya zaidi na zaidi na zaidi, basi ndipo ambapo watu wakaendelea kuchanganyikiwa sana baada ya kusema kwamba sasa hivi kuna sentence ama kuna zile stories za kusema kwamba sasa hivi Esma Platnumz amerudiana na Msizwa kisirisiri. Sasa mambo ni mengi kinoma noma ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii hususan kwenye sakata zima kati ya Esma Platnumz pamoja na Msizwa. Mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma, issues zilikuwa ni nyingi, stories zilikuwa ni nyingi, na always unajua bana, katika maisha za mapenzi ama mahusiano ya kimapenzi kuna vitu fulani hivi ambavyo huhitaji sana kuvisema public, yani kama alivyokuwa amesema Esma Platnumz kwa kile ambacho kimetokea. Stories zilikuwa ni nyingi sana, mabaya mengi yalizungumzwa kwa Msizwa. Of course Msizwa japo yeye hakuzungumza chochote, lakini mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma ambayo alizungumzwa kwa ubaya, na watu wanasemaga kwamba mwisho wa ubaya siku zote ni aibu. Kwa hiyo kile ambacho alikizungumza sana Esma Platnumz kwa Msizwa, basi ndicho ambacho sasa hivi kimekuja kubumbua kabisa pale ambapo inasemekana kabisa amerudiana na Msizwa alafu kisirisiri. Asante, hii ni zaidi ya story kwa wewe ambaye umesubscribe, umetisha kinoma noma, lakini kwa wewe ambaye kila siku unahusika kulike na kucomment pia shout zako za kibabe kabisa, umetisha, unajua chenye wewe unahitaji kufanya, si ndio? Always ni nzuri tamsafi OG. Asante kwa wewe kila siku ambaye unahakikisha kama unachukua time yako nzuri kabisa, alafu unatulia unaicheki Kim Media. Nasema kwamba asante sana, tunathamini sana kile ambacho unakifanya, si ndio? Inaitwa Kim Media, brand kubwa 2021. Hakikisha unashare kile ambacho unakitazama kupitia Kim Media, alafu unakuwa ni nzuri tamsafi OG. Mimi naitwa Otman Rogers, nyuma ya kipaza. Asante sana kwa timu nzima ya Kim Media na karibu sana. Bana, mpaka sasa hivi kumekuwa na sitofahamu kuhusiana na sakata zima kati ya Msizwa pamoja na Esma Platnumz. Najua kwamba stories zilikuwa ni nyingi kinoma noma, na mwisho wa siku kila mmoja akaonekana kabisa yuko nje kabisa na mahusiano ya kimapenzi na wala hamuhitaji tena mwenzake. Na tulimuona kabisa Msizwa akawa anaendelea fresh kabisa na maisha yake, akawa hahitaji stories zozote zile kuhusiana na masuala mazima ya Esma Platnumz. Lakini tulimuona bidada ndiyo ambaye alikuwa anateseka kinoma noma, alikuwa anaonekana kabisa na mawazo mengi, alikuwa anakonda mpaka zikaja story, kwa nini unakonda Esma Platnumz we? Kwa nini unakonda? Watu wakawa wamemuuliza maswali mengi sana, na yeye akasema kwamba alikuwa anaumwa sijui kashakonda nini na nini, lakini majibu hayo ambayo alikuwa ameajibu hayakuwaridhisha Wakurungwa. Kwa hiyo Wakurungwa akaamua sasa kwenda kusakura huku na kule kwa ajili ya kufahamu nini ambacho kinaendelea kati ya Esma Platnumz pamoja na mahusiano yake ya kimapenzi. Sasa pale ambapo washikaji wakaendelea kutulia na kuangalia nini ambacho kitafuata, ndipo ambapo movie likaanza tena upya kabisa, na movie hii imeanza vizuri kabisa pale ambapo tumesikia ama tumeona na kujionea na kushuhudia kwamba Esma Platnumz yuko karibu na Msizwa right now, na sasa hivi nazungumzia kwamba wapo katika mahusiano ya kimapenzi kama ilivyo kawaida. Sasa hii imenyoshwa na mbea maarufu kabisa nchini Tanzania, mzungumzia Juma Lokole, baada ya kuandika kupitia IG yake ujumbe fulani hivi ambao ukatusanua washikaji kusema kwamba yes, kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na Wakurungwa labda kitakuwa ni cha kweli sana sana. Sasa kupitia IG ya kwake Juma Lokole ameandika mambo mengi sana ambayo sisi tukasema kwamba yes, hapa kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na washikaji kusema kwamba Msizwa pamoja na Esma Platnumz watakuwa wamerudiana ni kweli. Sasa kupitia IG ya kwake Juma Lokole ameandika kama hivi: ifike kipindi jamani, dada zangu, punguzeni maneno mitandaoni pale mnapofikia tamati ya mahusiano na wapenzi wenu. Dada yangu alimaliza vyombo vyote vya habari vya mjini, alibakisha BBC kwa kike na alivyokuwa anazungumza nikasema dada hataki tena kurejea kwa huyu bwana, maana alivyomnyambua ka. Unaambiwa sasa hivi baba wawili karudiwa kwa siri, wambea tusije kabisa, wambea tusijue kabisa, kutwa wanashinda wote kwenye sehemu ya biashara huko maeneo ya sasa hapa akatuficha. Lakini pia mbeleni akasema kwamba maana wote biashara zao zipo karibu, wanalala na kuamka wote kama zamani, na mpaka kidimbwi wanaongozana. Na juzi wivu kisa bwana akamsalimia ex wake wa zamani, hapo dada akawasha gari akaondoka. Kamwacha kaka na kaka akaona isiwe tabu, aka utamu na utaka nirudi mie kwa mwenzangu kumwomba msamaha. Sasa najiuliza dada yetu ataenda naye kwenye media akasema bwana nimemsamehe, maana wambea tumeshajua kuwa penzi limerudi. Dada, tunaomba kile kidude ulichokwenda nacho kwenye media uje nacho tena sasa. Okay, huo ni ujumbe ambao ameuandika Mtu mzima Juma Lokole kupitia IG yake, mambo ni mengi kinoma noma, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na issue hii ya Msizwa kurudiana tena na Esma Platnumz kwa mambo yote yale ambayo yalikuwa yametokea, kama ulivyosoma vizuri ujumbe ambao umeandikwa na Juma Lokole, ujumbe fulani hivi ambao pia naye amekuelezea kile ambacho kimetokea, ni kwamba dada alimnyambua sana mshikaji, na mwisho wa siku inawezekana kwamba mwanaume yoyote yule ambaye labda angekuwa na hasira sana, labda angekuwa na kinyongo sana, singeweza kurudiana tena na Esma Platnumz. Lakini mambo ni mengi, kuna mwanaume na muda ni mchache. Je, wewe kwako comment yako nahitaji, wewe unaona kwamba ni sahihi pale ambapo watu wawili ambao wapo katika mahusiano ya kimapenzi alafu mwisho siku wakaja wakabwagana, ni sahihi sana kuweka mambo yao ama mahusiano yao ya kimapenzi ama vile ambavyo vimetokea katika mahusiano yao public? Basi nishushie comment yako kupitia Kim Media, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante sana kwa wewe ambaye always unahakikisha kwamba una subscribe pia na unashtua shikiji zako kusema kwamba yo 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 bana, kuna chimbo mpya town, yani kwamba kuna mastori kibao, matukio kibao ambayo yanakuwa na happen, unasogezewa nini na nini. Asante sana kwako kwa sababu umeticha kila wanao. Lakini pia nikwambie kwa wewe ambaye unatazama video hii kwa mara ya kwanza kabisa, usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kushare uondo huu ambao unautazama kwa washikaji zako, yani ndugu, jamaa, rafiki, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG, si ndio? Alikwambia naye kaambiwa, mimi nimeambiwa kwamba nikwambie till the next time. Usiache kusubscribe, usiache kufuatilia Kim Media, utakuwa umetisha kila mwana. Mimi naitwa Otman Rogers, asante, kwa heri kwa sasa.